Zangu wana Tunduma, kwanza nianze kwa salamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Kunja ngumi. Haikwepeki, ni salamu ya chama changu pia. Peoples. Peoples. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Waheshimiwa madiwani, viongozi wangu wa chama, kiwepo mwenyekiti wa jimbo, lakini pia naamini wenye viti wa serikali za mitaa mpo hapa. Nichukue nafasi kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kipekee ambaye naamini kwa siku ya leo yeye ndo ametuamsha, tumeamka salama, lakini pia tumeweza kukutana kwenye viwanja hivi baada ya kupata matangazo ya mkutano wangu kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini jambo la pili, niwatake radhi wananchi wote ambao jana mlifika kwenye maeneo haya kwa ajili ya kuja kusikiliza mkutano ambao ulikuwa umepangwa kufanyika jana, lakini kwa bahati mbaya yakatokea mambo ambayo kimsingi sikuyategemea kwamba angetokea na mkutano tukauahirisha. Kwa hiyo niwaombe radhi sana kwa wale ambao mlifika hapa. Ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, nichukue nafasi pia kuendelea kuwapongeza kwa namna ambavyo mnaendelea kuwa watulivu kwa siku zote ambazo mnaendelea kusikia ya hapa na pale. Lakini nichukue nafasi hii kuanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo, lakini Katibu Mkuu wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa Rais. Kwa sababu naamini tunayozungumza hapa ni mchanganyiko wa mawazo ya sehemu zote mbili, kwa maana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na ya kwetu sisi. Ndio amepelekea kurudisha majibu ambayo leo nakuja kuzungumza na wananchi wangu wa mji wa Tunduma. Ndugu zangu, leo naamini nafanya mkutano huu ni watatu. Kuna mkutano wa kwanza niliufanya viwanja vya shule, viwanja vya Mashineni, ambao mkutano ule kimsingi niliambiwa mkutano ule nimeufanya katika maeneo ambayo sio yale ambayo nilitolea tamko la kuondoa ushirikiano na Mheshimiwa DC. Nikaambiwa nije nifanye mkutano kwenye viwanja hivi. Nakumbuka nilifanya viwanja hivi mkutano, na siku ile mvua ilikuwa inanyesha. Nikaufanya ule mkutano nikiamini kwamba sasa tumemaliza kile ambacho kilikuwa kimeagizwa na serikali kuu kwamba nikifanye. Lakini mwisho wa siku nikaambiwa wananchi walikuwa wachache, kwa ujumbe haukufika ilivyokuwa inastahili. Lakini leo naamini wananchi mpo wa kutosha, na ujumbe huu na ukwenda kusema nafikiri utakuwa umefika maeneo yote ya mji wa Tunduma, hususan pande zote za kata zote 15 za mji wa Tunduma. Ndugu zangu, mtakuwa na kumbukumbu kwamba hatuna ushirikiano na Mheshimiwa DC, lakini pia na watumishi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa kauli ambayo nilitoa mimi kama mwenyekiti, kimsingi mimi ni spika, nazungumza kwa niaba ya madiwani. Madiwani wote tukikubaliana, mimi kama spika ni wajibu wangu kusema. Kwa hiyo nilisema katika viwanja hivi kwamba naondoa ushirikiano na Mheshimiwa DC kwa sababu ambazo nilizungumza, ambazo kimsingi mtakuwa na kumbukumbu kwamba wamachinga, lakini pia kulikuwa na upotevu wa fedha ambao baada ya kuona kuna mambo yanaendelea niliamua kutoa ushirikiano kwa kushirikiana na wenzangu waheshimiwa madiwani. Lakini kwa kutafakari na kwa ushauri wa Mheshimiwa Waziri, kwa kuliona hili kwamba jambo hili si jambo la msingi, lakini pia linaendelea kuwaathiri wananchi wa mji wa Tunduma, hawapati maendeleo yao, hawapati haki zao za msingi kwa sababu tu wachaguliwa wao tuko pembeni, hatushirikiani na watumishi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Na mimi kama mwenyekiti, lakini pia kama kiongozi, kauli yangu si zaidi ya maendeleo ya wananchi wa mji wa Tunduma, lakini kauli yangu si zaidi ya wananchi walionichagua. Kwa hiyo siwezi kushuka na kuomba msamaha pale ambapo naona kabisa tulikosea. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, kauli yangu inabaki ni ile ile ambayo nimeendelea kuisema siku zote kwenye mikutano yangu ya hadhara ambayo nimeita, ambayo nafikiri kimsingi ilikuwa inanitaka nitengue kauli ambayo nilitoa ya kutompa ushirikiano Mheshimiwa DC. Sasa niseme leo tarehe 11 siku ya Jumapili mwezi wa 3 niko katika viwanja hivi. Wananchi mnielewe na kunisikia kwamba Narudia kauli yangu ambayo nilisema kwenye mikutano iliyopita. Natengua kauli yangu niliyoisema hapa ya kutompa ushirikiano Mheshimiwa DC, kwamba kuanzia leo tutampa ushirikiano Mheshimiwa DC, na natambua uwepo wake kwamba ni mkuu wa wilaya ya Momba, ambayo Momba hii ina halmashauri mbili, kwa maana halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa hiyo niseme nimetengua kauli ile, na niseme nikiri pale ambapo nilimkosea kwamba kama kuna sehemu nilimkwaza basi aelewe tu nilimkwaza kwa sababu ya misingi ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo nakiri kwamba kuanzia leo natengua kauli ile na nitaendelea kumpa ushirikiano kama mkuu wa wilaya, lakini pia kama serikali kuu. Lakini jambo la pili ndugu zangu, niseme hatujawahi kusema kwamba hatutaipa ushirikiano serikali kuu. Na mimi niendelee kusisitiza wananchi wa mji wa Tunduma, pale tunapokuwa tumepata maelekezo na maagizo toka serikali kuu, ni vyema tukayafanyia kazi kuhakikisha kwamba mji wetu wa Tunduma unakwenda, kwa sababu tunakwenda na ushirikiano wa pamoja. Serikali kuu inapokuwa imeagiza, ni vizuri tukapokea maelekezo na kuyatendea kazi. Siwezi nikazungumzia masuala ambayo yako mahakamani, lakini niseme kama kuna wavamizi ambao waliguswa, basi kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu waweze kutekeleza kwa sababu aliagiza, lakini siingilii masuala ya kimahakama. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, niseme tu kwamba maelekezo ya serikali kuu ni vyema tukatekeleza, tukayafanyia kazi, kwa sababu serikali kuu itakuwa imeagiza, na sisi kwa pamoja tutashirikiana nyie bega kwa bega. Baada ya kusema haya ndugu zangu, sitaki niwapotezee sana muda, kwa sababu naamini pia kuna mchezo hapa ambao una fainali ya timu mbili ambao nafikiri wameuandaa kuufanya hapa katika viwanja hivi. Kauli ambayo nitaka niseme kwenu ni kuondoa kauli ambayo nilisema, ni kauli ambayo nilisema ya kutoa ushirikiano kwa Mheshimiwa DC. Lakini pia katibu tawala wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wote watambue kwamba ni viongozi ambao natambua uwepo wao, natambua kwamba ni viongozi wa mkoa ambao wapo kwa mujibu wa sheria, natambua uwepo wao, na wao pia tutaendelea kuwapa ushirikiano kama kawaida. Na sikuwahi kusema nimeondoa ushirikiano na mkuu wa mkoa wala katibu tawala, ila nazungumza kwa niaba ya serikali kuu wote kwa ujumla. Niseme tutarudisha ushirikiano na tutawapa ushirikiano kwa siku zote za utumishi wetu kwa ajili ya wananchi wa mji wa Tunduma. Baada ya kusema haya ndugu zangu, nisiwapotezee muda sana, naamini wengine tume